Can work miracles. Hallelujah. I don't know whether you are barren, but there was a lady in the Bible, Anna. She cried out, God, give me Samuel. Out of prayer, she pushed a son called him called Samuel. And today we have two books in the name because a woman prayed. She cried out of her problem and God answered her prayer. Look at your neighbor, mwambie Mungu anajibu maombi, wacha mchezo. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie maombi, wacha mchezo, inawezekana. We are fixing Kenya. If they pray, that is a word. And if they will pray and cry out, call on my name, call unto me and I will answer you and show you great things that you have never seen. Praise the Lord. Our God is a faithful God. He is a faithful God. Yeye ni mwaminifu. Ahadi zake ni ndio na amina. Neno lake ni kweli. Uaminifu wake wadumu kizazi hata kizazi. I've seen him answer my prayer. He will answer prayer. If they will pray, ask and it shall be given unto you. Look at your neighbor, mwambie hauna maana hujaomba. Praise the Lord. Is your business in trouble? Pray. Is your marriage in trouble? Pray. Is your business going wrong? Pray. Is the economy of Kenya bad? Pray. Let us rise up and cry out to God. God will answer prayers and he will fix our situation. He will fix our nation. He will fix our economy because he is faithful. Praise the Lord. That he said, and seek my face. Wakatafuta uso wangu, diligently turning to God with your whole heart. Long for God's presence. Through seeking God, not only trying to escape from the adversity. If they will seek my face. This was God speaking. Diligently seek my face. Mtafuteni Bwana madamu anapopatikana. Isaiah 55 mstari wa 6 na wa 7. Number 4, it says, and turn away from their wicked ways. Now that's very, very strong. This is genuine repentance. Repenting. Turning away from wickedness. Turning away from idolatry, immorality, negative ethnicity, backbiting of one another. If they renounce conformity to the world, turning away from all forms of sin. Look at your neighbor, mwambie geuka, achana na dhambi. Praise the Lord. Genuine repentance. Unajua Wakristo wengi sana wanatumia kitabu yetu ya sala, iko na mahali ambapo mchungaji anaongoza abolition. Is it abolition? Sasa nisiharibu lugha. Tunatubu alafu mchungaji ana declare acceptance na grace na forgiveness. Lakini ukitoka pale umeanza tena. Hiyo sio toba. Hiyo inaitwa church games. Angalia mwenzako mwambie wachana na church games. Proverbs 28 verse number 13. Let me read that scripture as I try to conclude. It's all 25 minutes and I think my time is fast spent. Proverbs chapter 21. Let me read that scripture. Then I finish. Bible inasema kwa lugha ya Kiswahili. Proverbs 28:13 inasema hivi: afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Aziungamaye na kufanya nini? Kuungama usherati na kuacha. Kuungama kuiba na kuacha. Si kurudi, si kuja kanisani kusema nimetubu baba, nisamehe, nimetenda dhambi, nimekosa sana. Alafu ukigeuka unaenda kutenda tena. Aziungamaye na kuziacha. And so God anasema, if they will humble themselves, if they will pray, if they will seek my face and turn away from their wicked ways, he says, then on and only then will I hear their prayer. I'll forgive their sin and I will heal their land. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
My brother and my sister, listen. Your sins can be forgiven. You can be restored. The church can these four conditions and meet these four conditions that God has. Pale katika kitabu cha Wagalatia, maana unaweza kusema hiyo ni kisasi cha Ibrahimu, lakini sikiliza mpendwa, nikwambie hii ni ahadi kwa Wakristo wa karne zote popote duniani ambao wanamgeukia Mungu kwa dhati na kwa ukweli. Wagalatia mlango wa 3 mahali tumesomewa, nasema mstari ule wa 27, maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo, hapana Myunani wala Myahudi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi zake. Kama umemkubali Kristo, kama umeokoka, wewe umesaliwa, umekuwa mzaliwa wa Ibrahimu. Na haijalishi wewe ni kabila gani. Nimesikia tukiimba hapa Kijaluo tu ndio mmekataa leo kuimba, kwa nini? Leo umekasia Kijaluo sana na Kikamba hamjaimba. Praise the Lord. Anasema hakuna Myahudi, hakuna Myunani, maana tumemvaa Kristo, tumesaliwa mara ya pili. Huwa nawaambia watu mimi si Masai, nilikuwa Masai kwa kuzaliwa, lakini nimesaliwa mara ya pili. Kuzaliwa huku kwa pili, mimi ni mwana wa Mungu, mrithi wa baraka za Mungu. Praise the Lord. Na tena nikapewa neema kuwa kuhani katika madhabahu. Principles zangu zinaongozwa na Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana jamani? Wamasai wakienda kushoto, naangalia Biblia inaenda upande gani. Wakienda kulia, naangalia Biblia inasimama wapi. Kwa nini? Maana nimezaliwa mara ya pili. Mimi ni mtoto wa nani? Wa Mungu. Akasema ikiwa tutafanya hivyo, anasema mimi mwenyewe nitawasikia. Tusimame kwa miguu yetu. Nitasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kenya inaweza kupona. Maisha yako inaweza kupona. Kitengela mji huu unaweza kupona. Parokia hii inaweza kupona. Diocese ya Kajiado inaweza kupona. Kaunti hii inaweza kupona. Mwakilishi wa bunge wa Kajiado East uliopo unaweza kupona. Lakini ikiwa sisi kama Wakristo tutamgeukia Mungu kwa roho ya kweli na toba na kuacha dhambi. Ile kitu inaondoa Mungu katikati ya watu ni dhambi, maovu, maana yeye ni mtakatifu. Dhambi mbele za Mungu inanuka kama choo. Mtu akitoka amekanyanga mafi pale nje, akiingia kila mtu anashika pua. Harufu hii ni nani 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 nani? That's how sin is before God. When he gave them victory against Jericho by bringing down the walls of Jericho. The moment Achan alitenda dhambi, walienda Ai, mji mdogo, walipigwa wakaanguka kwa sababu dhambi iliingia kwenye kambi. Dhambi ikiingia katika moyo wako, Mungu hawezi kusikia. Dhambi ikiingia kwenye nyumba yako, Mungu hataki kusikia. Lakini utakapoungama na kuiacha, rehema itashuka. Hukumu ilipokuja juu ya nchi ile ambayo Ninawi, Yona alisema mambo machache tu, 40 days and Nineveh shall be no more. Bible says wale watu wakamwamini Mungu, wakanyenyekea, wakavaa magunia, hawakuangamia, maana Mungu ni mwingi wa rehema. Hata kwako inawezekana. Nimetembelea mbali sasa
Sasa narudi, nimepotea dhambini. Oh, sasa narudi, narudi leo, narudi, narudi kutoka mbali, kutoka mbali.
narudi, mbali.
Oh, narudi leo, narudi, narudi kwako, kutoka mbali, kutoka like the prodigal son, Sasa unikaribishe, sasa unikaribishe, sasa narudi.
Yesu narudi All eyes closed except the security guys. Think about your life.